Hiyo unga. Hey. Yeah.
Kama hizi mbili. Alafu sasa nilikuwa nimekunywa hii moja imeisha.
Ilikuwa kama hizi mbili. Moja umeshachapa.
Imebaki kidogo,
Moja umeshamaliza.
ilikuwa imebaki
Ulikuwa unaambiwa upige uji kikombe ngapi?
kikombe tu moja na isipite.
Moja na isipite. Kikombe moja na isipite.
Moja tu.
Sasa hii moja ilikuwa kama hii. Ukachapa yote.
Nilikunywa tu ikabaki kidogo tu.
Na ile dawa ya kulamba.
Ndio hii hapa.
Iko wapi ya kulamba? Sasa hiyo ulikuwa umeambiwa ni ya nini ya kulamba?
Aliniambia nilambe tu ndio itanisaidia ati.
So ukikunywa uji ukikaa kidogo unalamba dawa. Hai. Na hiyo shida iliisha after kukunywa uji almost hii ni kilo moja hii, si ni kilo?
Pana ndio ilikuwa excess kabisa.
Ndio ilikuwa excess.
Ndio nilikuwa na nyonga kila siku kwa wiki, mara 3 kwa wiki.
Unanyongwa kila siku. Unanyongwa mara tatu kwa wiki. Lakini nilikuambia hapa nitakuombea free. Ulienda tangu Sunday, leo ni Sunday. Ulilala vizuri kabisa.
Nimelala vizuri kabisa. Kabisa.
Sema amina. Na huyu ndio Yesu tunataka. Sema amina. Huyu ndio Yesu tunataka. Ukikuja kwa Yesu unatoka ukiwa free. Sema amina nzuri. Sasa uliambia mama yako anabeba hiyo unga. Mama yako ndiye alikupeleka kwa mganga.
Hata ndugu yangu ndiye alinipeleka, aliniambia Chebet, mimi sioni maisha, naona tu kwa hii.
Ndugu yako alijua uliombewa?
Anasema tu waliniona.
Walikuona. Waangalie hapa waambie nimeletea kwani unga.
Nimeletea kwani
Mwangalie waambie wanaitwa nani?
ndugu yangu.
Waambie tu na Kikale, waambie nimepeleka unga kwa madhabahu ya Mungu na Kikale.
Kaivoshe kanisa.
Hiyo peke yake, hiyo fupi hivyo. Wewe acha kutu enjoy. Kwani Kikale iko na terms ndogo ndogo aje? Waambie hapa na Kikale nimepeleka unga kwa madhabahu.
Kaivoshe madhabahu Nairobi.
Na Yesu ananikomboa. Okay, lugha ya mother tongue saa zingine najua inakuanga problem kwa kila mtu. Waangalie hapa waambie nimepeleka ile unga na Kiswahili tu.
Nimepeleka ile unga kwa madhabahu.
Kwa madhabahu.
Kwa madhabahu.
Nimepelekea fimbo ya Musa. Waangalie hapo waambie nimepelekea fimbo ya Musa.
Nimepelekea fimbo ya Musa.
Na tuko naye hapa.
Na tuko naye hapa.
Na ndio mimi.
Ndio huyo hapa.
So waambie nimekombolewa.
Nimekombolewa.
Muaminini Mungu pia.
Muaminini Mungu pia.
Kristo. Sasa wale waliona huyo akiteseka na wanaona sasa ako free. Si hata hiyo kijiji yote itamwamini Kristo Yesu. Na ndio sababu Biblia inasema Yesu aliponya mmoja, wengi wakaamini. Leo nitakuponya hapa. Wale walikuona ukiomba unga watakuona uko na ulcers, wataamini. Sema amina nzuri. Sasa yako ni hii, tutachoma. Yako ni